Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Niwaambie tu wasanii wote wa filamu, wacheza mpira, wanamuziki, ukifika muda wako utumie. Ukifika muda wako utumie, ama sivyo itafika muda utakuwa unalalamika tu. Nilikuwa naambia Diamond hapo, unamuona yule mzee Makasi pale? Unamuona yule mzee King Kiki? Yule wakati wake alikuwa na jina kama ulilokuwa nalo wewe, pengine kuzidi huyu mzee King Kiki. Uongo kale mtu? Ni superstar, super duper star mzee King Kiki. Anaimbwa, anaandikwa, anatangazwa magazeti yote yake. Akiingia pale Makwizi kwanza anatembelea hii zulia jekundu na ukumbi mzima mnasimama anapoingia King Kiki. Amruhusiwi, anakuja saa 7 kasorobo. Saa 8. Wakati wake ulikuwa. Yes, kama ilivyo wakati wako sasa hivi. Ukishindwa kuutumia utaishia kulalamika. Utalalamika, utalalamika, utalalamika. Huwa namtaniaga babangu. Babangu mimi alikuwa saa sana. Naambia mzee, siku moja alinipigia simu Simba wanacheza hapa. Nataka kuja mpirani. Nikamwambia wewe star unaomba kuja mpirani kwangu? Lipa. Sisi tunatangaza, mimi natangaza watu waje mpirani nikuingize bure uza babangu. Hakuna hiyo. Yes, duniani kote nani kakwambia mimi babangu kwa mcheza mpira? Hakuna mahali mpirani wacheza mpira wanaingia bure. Wacheza mpira retired players Tanzania mko zaidi ya 3,000. Uongo kweli? Nikiingiza bure wote hawa mimi napataje hela? Timu zitazindishaje? Tuwe realistic sometimes. Yaani hiyo ni real. Tunaweza tukasema tukachagua kundi la watu, lakini wachezaji mpira toka enzi ya kina mzee Kambi wanacheza mpaka leo ukiwaweka wanafika 10,000. Mzee hawa washajaza uwanja wa Taifa. Washajaza. Sisemi siwathamini, lakini tumia wakati wako. Wasanii tumieni wakati wenu. Mkishindwa kuutumia hivi sasa, mkishindwa kuutumia, maana mimi najitanua kweli kweli, natumia effectively nafasi yangu.